Hali gani mtazamaji wa Global TV, mwaka 2023 Januari, tarehe za mwanzoni mwanzoni, miongoni mwa matukio ambayo yameushitua mkoa wa Arusha na jiji la Arusha ni hili ambalo naliripoti kwa siku ya leo. Hapa tulipo ni katika mtaa wa Sanawari, shule ya msingi. Ilikuwa ni siku ya tarehe 3, kijana anafahamika kwa jina la Nelsoni alimtukana mama yake mzazi, na kwa tamaduni za watu wa kaskazini hasa wanaoishi katika mkoa wa Arusha, kabila la Wamasai na kabila la Wameru, wao bado wanasimamia adhabu za kimila kwamba ukifanya tukio la utovu wa nidhamu utaadhibiwa kutokana na mila na desturi zao. Sasa huku kuna kitu kinaitwa fimbo 70 au viboko 70. Ukikosea kwa namna ambayo wao sheria zao na tamaduni zao zikitafsiri kwamba ni kosa kubwa, utatandikwa viboko 70 na wazee wa kimila. Kwa hiyo inaelezwa kwamba siku ya tarehe 3 aliadhibiwa kutokana na tabia yake ya kumtukana mama yake mara kwa mara, lakini na watu wengine wakati akipatwa na kilevi kinachotokana na kinywaji ambacho anakuwa amekunywa. Sasa wazee wa kimila wakiongozwa na baba yake mdogo walimchukua kwa ajili ya kwenda kumwadhibu, na siku ya tarehe 3 akamrudisha akiwa na majeraha na kueleza familia kwamba ni matokeo ya viboko 70 ambavyo amechapwa kutokana na tabia yake hiyo ya kuwa anatukana mtaani mara kwa mara. Tuko hapa kuwasikiliza ndugu ambao wanazungumza kwa masikitiko akidai kwamba adhabu hiyo ya viboko 70 wao wanaona kwamba haikumtendea haki ndugu yao kwa sababu imepelekea umauti ambao wao wana mashaka zaidi kwamba huenda viboko hivyo 70 havikuwa viboko ambao vilifuata utaratibu kiasi kwamba vilimjeruhi na kumvunja mbavu, kumuumiza sehemu za mapaja, lakini pia wakaenda mbali zaidi wakahisi kwamba alimwagiwa tindikali ambayo iliuathiri mwili wake kwa kiasi kikubwa. Hawa hapa tuwasikilize. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba underscore Babas.
Kwa majina naitwa Rita Elias Molel, mkazi wa Arusha, mtaa wa Sanawari. Kwa kweli ninachotaka kukielezea ni kifo cha ndugu yangu, ni kakaangu katika familia ya watoto 10, marehemu wawili, tumebaki 8. Wanaume wako 6, wanawake tumebaki wawili. Wanawake wamebaki wawili, wanaume wako 6. Majira siku ya tarehe 3 majira ya saa 12 asubuhi aliletwa ndugu yangu akiwa amepigwa, akiwa katika hali mbaya sana. Amepigwa na watu ambaye ni baba yetu mdogo na watu wanaosema ni watu wa mila, kwa kosa la kuwa na kusema alikuwa akiwa analewa, alikuwa anatukana matusi ya nguoni, akiwemo akimtukana mama yake pamoja na wakubwa zake. Walichoamua ni kumchapa 70 kwa kumfunza, na wakakubaliana kwamba watamchapa 70 kwa kumfunza ili iwe fundisho kwa vijana wengine waliobaki, ndugu zake, na ikiwemo pia majirani au familia nyingine wajifunze.
Anadaiwa kufanya kosa hilo lini?
Alifanya ile kosa la kutukana ilikuwa ni tarehe 1 wakati muda wa saa 7 mchana, akiwemo amelewa, akiwa amemtukana mama yake pamoja na watu wazima walikuwepo. Ndio. Baada ya hapo ni tuliletewa mwili amechapwa na watu waliomchapa ikiwemo babake mdogo na watu ambaye ni watu wa mila ambaye sio rika lake na haikupaswa kumchapa yeye kwa sababu sio rika na haiko kwenye mila kwamba anachapwa na watu wazima. Maana yeye amekufa na miaka 32, angetakiwa achapwe na watu wa rika lake, ndio mila inavyosema. Na analetwa nyumbani na anachapiwa mtoni, ikiwemo ndugu zake wapo wanashuhudia na wamemshika, wamchape sehemu ya matako tu peke yake ili asiumie mikono, miguu na sehemu zingine za mwili.
Lakini siku hiyo alivyoletwa alikuwa katika hali gani?
Alikuwa katika hali mbaya, maana walimleta wakiwa wamembeba huku na huku, hatukujua kilichompata nini, maana taarifa hatukupewa kama anachapwa na mahali alipochapwa hatukuwa hatunafahamu. Yaani tumeletewa mtu tu na kutupwa hapo mlangoni. Baba yetu mdogo akatamka kwamba tumemleta, tumeshampiga, kwamba itakuwa funzo kwa vijana wengine hawatatukana tena hivyo.
Na labda majeraha ambayo alikuwa nayo yanaashiria alikuwa ni ya viboko peke yake ama ni
Hapana, haikuwa ni viboko peke yake, maana amebabuka, mwili wake umetoka ngozi, imebaki lea ya juu, ile ya juu yote imetoka, imebaki sehemu nyekundu ya mwili tu, ikiwemo amevunjika mbavu, miguu yote imevunjika, na huku mpaka kwenye uume wake huku ni hiyo nani wamemwagia kuanzia hapa kiunoni mpaka miguuni.
Gani walikuwa wamemwagia kitu kama kitu gani?
madaktari
Hatuwezi kujua kwa sababu alikuwa amesema kabla kufa kwake alisema amemwagiwa maji baridi.
Sasa siku alivyoletwa tarehe 3, labda hatua gani ambazo zilifuata baada ya kuletwa hapa nyumbani?
Hatua zilizofuata, aliletwa hapo mlangoni, akachukuliwa na ndugu zake akiwa amebebwa, akaingizwa ndani. Baada ya hapo, ni kwa mila yetu ameletwa amechapwa, wanalishwa uzazi, na wale watu waliomchapa lazima waje muangalie asubuhi ule tuliomchapa anaendeleaje, lakini hawakufanya hivyo, hawakuja, na simu tulikuwa tunazipiga kwamba yule mtu mmemleta amechapwa, lakini mbona hamji kumwangalia hali yake, na hali yake inaendelea kuwa mbaya, hata kuongea kwake kunakuwa ni kwa shida na kula kwake ni kwa shida. Tukamfuata baba mdogo, tukamwambia baba mdogo, kijana wetu anaendelea vibaya. Akasema, akawa anaongea lugha ya kutishia na hao wengine waliobaki, akasema bado hao wawili, bado sijawamaliza, bado hao vijana wawili ambaye ni kakaangu mkubwa na mwingine anemfuata huyo aliyefariki. Baada ya hapo mke wake mwenyewe wa huyu baba yetu mdogo akaja kumwangalia kijana kabla hajafariki. Kuja kumwangalia akasema hapana, huyu kijana anatakiwa aende polisi akakate Arabi ili apewe P3 akatibiwe, ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 8 Jumapili. Ndio kijana kutoka hapa kwenda Mount Meru, nani polisi kwanza. Alifika polisi akiwa na kakake mkubwa, wakaenda polisi, akawa ameshakata kauli kujielezea hawezi. Polisi akapanda kwenye bajaji akiwa na P3 mkononi, waende hospitali Mount Meru. Kufika mlango wa Mount Meru bado hajashuka kwenye bajaji, ndio alipokata roho sasa, mpaka umauti wake ulipofika hapo na akakata roho kabla hajashuka kwenye bajaji hivyo, na polisi akiwa ameshika P3 mkononi.
Kama dada, ni kitu gani ambacho
Poleni sana.
Asante. Inauma kweli, maana majeraha ni mengi na ameumia sana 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 sana, na picha hata angeenda kupigwa akiwa mochwari inauma sana kaka, kwa kuwa kwa mtu ambaye amezaa inauma, inauma, inauma kwa kweli, kwa kweli. Nimeenda mochwari kakaangu kabla hajapoa, hapana kakaangu, inauma.
Pole sana.
serikali
Tunaomba serikali, wale watu waliohusika wote watiwe katika mkono wa sheria. Tunaiomba serikali, tunalia. Mama Samia, sisi ni wanyonge, hatuna baba, tuna mama peke yake, hatuna ndugu, tunakulelea. Naomba utuangalie kwa jicho la tatu, tunakuomba.
Alikuwa na watoto marehemu?
Amekufa akiwa na mke wala mtoto.
Asante, mnaitwa Jacqueline Elias Molel. Mimi ni dada wa marehemu. Marehemu anaitwa Nelson Elias Molel. Lakini tumeangalia mwili wa marehemu sio fimbo peke yake, hata ushirikiano na polisi sio fimbo. Alimwagiwa asidi mwilini mpaka kumpelekea kifo.
alikuwa na ugomvi na watu wengine kabla ya tukio hili,
Hapana, hana ugomvi, ila tu huwaga tunao kidogo familia zetu na baba zetu wadogo kidogo ina shida kwenye mipaka, njia za kupita za miguu, huwa kidogo kuna utata, kuna utata. Naona kama ndo wamechukulia kama nani, kama njia ya kupitia. Maelezo chato polisi wanatafutwa wote wahusika, akiwepo kiongozi wao ni baba yetu mdogo ambaye kwa sasa hivi amejificha, na wengine wote pia wote wamejificha, maana tumewatafuta majumbani kwao wamejificha.
kwa hakuna mtu yote aliyekamatwa.
Hakuna mtu yote aliyokamatwa.
Ikitokea wakija kuwaomba msamaha, nyinyi mnasemaje?
Hapana, tunataka sheria ichukue mkondo wake. Msamaha tuutaki. Hapana, msamaha kwa kweli tunaukataa. Sheria tu ifuate mkondo wake, kwa sababu hawakutekeleza kama mila ilivyosema.
Wao walikuwa ni wauaji.
Tumejaribu kufanya mawasiliano na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo, imekuwa sio bahati kama ambavyo mara zote huwa hatufanikiwi, tukiwa tunahitaji ushirikiano wake wa kuelezea baadhi ya matukio ambayo yanatokea katika jiji la Arusha. Tumempigia simu yake mara kadhaa, lakini imeita pasina kupokelewa. Lakini tumeweza kuzungumza na kiongozi wa mila anafahamika kwa jina la Julius, ambaye yeye ni kiongozi wa mila wa kabila la Kimasai katika lika la Korianka, ambao wao ndio ambao walipaswa kumwadhibu kijana huyu kwa sababu alikuwa na miaka 30 na kabila hilo huwa na taratibu wa marika. Marika ndio ambao kwa lika hilo la Korianka ndio waliopaswa kumwadhibu. Je, yeye anafahamu nini juu ya tukio hili?
Kwa sasa
Hata hivyo na mimi hapa naunga mkono. Kwa sababu gani? Nilivyomuona hiyo siku ambayo ni kushinda jana, ndio hiyo siku sasa ambayo nimeitwa asubuhi ndio akafariki saa hiyo hiyo. Yaani hao watu kweli inatakiwa angalau, yani labda sijajua bado, kwa sababu sijajua serikali itachukua hatua gani bado, yani bado sijajua, lakini si vyema alivyofanya babake mdogo, kwa sababu mimi nimemuuliza huyo kijana kabla hajafariki pale, nikamuuliza ehe, walikupigaje? Akawa anasema walikuwa wamempiga na marungu na ndugu zake walikuwepo, au ndugu zake au kaka zake. Kwa hiyo walikuwepo kaka zake, yani baada ya sisi kufika pale ndio akapelekwa hospitali. Kwa hiyo yani sikupata nafasi ya kuhojiana naye vizuri, unaona, sikupata nafasi. Kwa hiyo yani imagine hao watu wangepatikana, yani ingetakiwa yani tuwahoji zaidi ili tupate picha kamili, unaona.
Okay.
Na hata hivyo unajua saa mimi nilikuwa nauliza nani kawaita hao watu? Nasikia mama yake ndio kawaita. Haya, pili, nani kamruhusu huyo baba yake mdogo ampige? Na taratibu haziruhusu hivyo. Kwa sababu unajua watu ndugu wanakuwa na visa.
Ndio.
Na hilo jambo halijawahi kutokea, yani halijawahi. Hii ndio jambo la kwanza kutokea.
Labda watu pia wangepata elimu kupitia wewe kama kiongozi wa hili kabila kwa rika hilo. Ili mtu aadhibiwe viboko 70, huwa mnaweka mazingira gani ili madhara kama haya yasitokee, ili watu wasione kuna ubaya juu ya adhabu hizi, ila wanaotekeleza kwa dhamira mbaya ndio wanaweza kapelekea haya yakatokea?
Unajua hapa kwa hilo siwezi, naweza nikakwambia hao waliompiga ni viongozi. Ila sisi hao viongozi wakubwa hawajataarifiwa, yani hawajapewa taarifa. Na huyo mama mwenyewe unaweza ukamhoji kama aliwapa hao viongozi taarifa au viongozi wakubwa, hajawapa taarifa. Na yani sisi hata kutoka pale tulimuuliza kwa nini hukupiga simu? Unaona, kwa nini hukutoa taarifa? Haya, umewaita watu wamempiga mtu, kwa nini hukutoa taarifa kwamba huyu mtu amepigwa hivi na hivi? Sasa na sisi tukashinda hiyo, ndio maana sisi jukumu tulilochukua pale ni kumnyanyua na kusema atibiwe ili tujue na utaratibu, kwa nini huyu mtu amepigwa namna hii. Sasa ndio hivyo hali ya hatari imekuja kutoka.
Wao ni viongozi wa mila, lakini kipigo tu ndio kia kufuata utaratibu.
Yaani sasa unajua sasa siku hiyo yani sisi tulikuwa tunataka mtu apelekwe hospitalini kwa sababu sisi hatukuwepo alivyoadhibiwa, hatujui chochote wala nini. Hatukuwa sisi hatujui. Yani ni ile tu nimeambiwa na kwanza mtu labda naweza nikakutumia namba ambao huyo aliyenipigia labda umhoji zaidi, kwa sababu wao ndio walinipigia simu.
Okay.
Tunaondoka hapa tukiwa tuna maswali ambayo tunaamini jeshi la polisi litaenda kutujibu kutokana na ripoti ya postmortem itatolewa na daktari ambaye amefanya uchunguzi wa mwili wa kijana Nelson. Lakini pia tunaondoka na maswali juu ya hichi ambacho ni kizungumkuti. Je, ni kweli viongozi wa mila wa kabila la Kimasai wanahusika katika hili ama la? Huenda majibu hayo tutayapata kabla ya mwili wa kijana Nelson haujashushwa ardhini kwenye nyumba yake ya milele. Endelea kufuatilia Global TV kwa sababu tutaangazia taarifa hii hadi mwisho ili ukweli juu ya swala hili uweze kubainika. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV inafahamika kama Global TV Online. Tufuatilie huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwaheri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point.
Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.